Okay, tumeona juzi mmetoka kucheza mechi lakini leo mmecheza mechi ya kirafiki na AL Hilal. Na tumeona Ibenge ameendeleza mwendelezo wake wa kutokuwa na bahati katika uwanja wa Mkapa. Kikosi chenu kwenye mchezo huu unahisi inaweza ikawa ni mafanikio kuelekea michezo ya kimataifa?
Yote kwa yote kaka, naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua hali tulicheza nao leo, timu ya Ibenge ni timu kubwa, sio timu ya masiala. Tumecheza na wakubwa wenzetu, na sisi hapa Tanzania wamekuja kama sisi ndio wenyeji wao, tumewapokea vizuri, na ndo kama ulivyoona tumecheza nao mpira vizuri, tumelizika kwa hicho tulichokipata. Isale tumeangalia mwalimu wetu ni mgeni Robertinho Oliveira, nafikiri umeona mwenyewe ameangalia kikosi chake na tayari amewahakikishia viongozi kwamba target afike nusu finali au finali klabu bingwa Afrika. Ameangalia mapungufu ya wachezaji wetu, ameangalia mazuri ya wachezaji wetu, akianza na kina Clatous Chama Mwamba Lusaka, mfalme wa Lusaka inakuwaje? Asipoanza nao inakuwaje? Akianza labda na Aishi Manula inakuwaje? Akianza na Kakolanya inakuwaje? Kwa hiyo yote kwa yote ni mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ambayo sisi tumepata burudani kama hivyo unavyoona. Jumapili ya leo ilikuwa ni Jumapili ya mtoko, tumeenjoy wana Simba, tumefurahi kama ulivyotuona ndugu yangu. Tumecheza na timu moja kubwa barani Afrika, kwa hiyo nimefarijika mno.
Okay, performance ya Beno Kakolanya, tumeona kuna save nyingi sana amezifanya leo. Apewe nafasi, inawezekana ndio ikawa nafasi yake sasa kuweza kuonesha umwamba.
Hiyo inategemea benchi la ufundi, aiza mwalimu mwenyewe, kwa sababu Kakolanya ni kipa mzuri, Aishi Manula ni kipa mzuri, Salman ni kipa mzuri. Kakolanya mwenyewe umeona leo amedaka, utafikiri mikono kama ana sumaku, lakini ndio hivyo. Kila mechi kuna kikosi mwalimu anachokijua, yani kwa vile Kakolanya ni mchezaji wetu. Kwa hiyo sitoshangaa siku yote nikiona kama Kakolanya ameanza, kwa hiyo itategemea mwalimu mwenyewe atakavyoamua, lakini wote ni makipa wetu wazuri na wanajua kuitumikia logo yetu ya Simba Sports kakaangu.
Leo kama zijapigwa pasi nyingi zile pasi zako zile.
Leo pasi zilikuwa za kawaida. Kipindi cha kwanza zipigwa pasi kama 5,000, kipindi cha pili ndio kikapigwa pasi milioni 25 tu kakaangu.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza pasi 5,000, cha pili pasi milioni 25, kwa hiyo kama milioni 30 tu. Pasi sio nyingi kivile, leo ni mechi ya kirafiki, wenyewe tumeona tumefurahi nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa hiyo pasi na shaka ina yote, hata rafiki zangu walikopo nje nafikiri wameangalia game, wakina Mosi Ombeni wa Arizona America na wenzake wote akina Hussein leo wameangalia game na wana Simba wamefurahi. Kwa kifupi tumefurahi. Unajua hii ni weekend ilikuwa ndo kama uliona watu wengi walikuwa na familia zao, walikuja katika kupata burudani kuiangalia Simba yetu hii hapa. Na isitoshe tunacheza kwenye mashindano ya kimataifa, ndo tunaanza nafikiri wiki ijayo. Kwa hiyo tumefarijika, ndo kama hivyo tumecheza tu mpira wa kawaida, tukutaka ile kutumia ile asira na speed ile ajabu ajabu kama ulivyoona kilichowakuta ndugu yetu siku ile tulipiga pasi milioni 98.
Kuna baadhi ya wachezaji kama wamepata majeruhi madogo, ikiwemo Pape Ousmane Sakho aliomba kutolewa nje, lakini Jean Baleke tumeona mpaka half time alikuwa anatoka na chechemea. Hii inaweza ikawa imeharibu mipango yenu kuelekea michezo ya kimataifa ikiwa wachezaji pamoja na Okra wachezaji watatu.
Hapana, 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 hapana. Mwalimu ni mwenyewe unajua Brazil, tuna kocha Brazil, hatuna raia wa Brazil. Mwalimu kama mwalimu mwenyewe anaelewa, anafahamu. Sababu mchezaji kuna kesho na kesho kutwa unaweza ukaumia kama vile ni injury za kawaida. Madaktari wetu tunawaamini, Edgar pamoja na wenzake, na wajua Edi na wenzake, najua kabisa wanajua atumie nyenzo gani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, najua wachezaji wangu watarudi mapema. Kwa hiyo hata walikuwepo, mwalimu ashaona, atajua atumie mbinu aina gani. Maana nafikiri tunacheza, tunaenda Oloya nafikiri Tunaenda Oloya nafikiri tutajita najua sina wasiwasi.
Mnaenda kucheza na Oroya. Mkirudi mnacheza na Raja.
Naamini unajua mashindano ya kimataifa yale haina wachezaji waingiliane ingiliane, tutacheza tu kama kawaida kawaida, basi unaachia moja using'ang'anie soa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote ndugu yangu, tutapata matokeo.
Mashabiki wengi kama hawana imani na timu yenu. Wanasema msimu huu inawezekana kama msimu sio kama ile nyingine kwamba Simba kija timu kwa Mkapa atoki mtu, anakula chuma zake moja, chuma mbili anaondoka. Kikosi chako unakiona kinaweza kufanya maajabu?
Kila mtu na mtazamo wake. Mimi mwenyewe binafsi naamini sana timu yangu na naamini sana benchi langu la ufundi. Unajua unapoleta mwalimu fundi kama huyu, anajua jinsi ya kuwatengeneza wachezaji wake, kuwaimarisha vizuri. Kwa mfano ukija ukiangalia Kibu Dennis, ukimwangalia hata ukimwangalia John Bocco uchezaji wao, hata ukija ukimwangalia Kiombo uchezaji wake, na hata leo umeona alipata amepiga goli zuri tu, alina pressure na yote. Kuna dogo huyo kutoka Zanzibar Mohamed, umeona hata uchezaji wake. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, yoyote atakayepangwa ndio wachezaji wetu. Kwa hiyo wanaposema kwamba labda wana imani, mimi nitakuwa kidogo na mashaka nao, lakini mwana Simba lazima uwe na imani na timu yetu, kwa sababu unapojua ule mnyama Simba katika 100%, 75% kidogo ndio wanapotea potea, lakini zile 25 huwa anafanikiwa. Kwa hiyo nachowaambia wana Simba wasio na wasiwasi na wote, tuipe nguvu timu yetu, tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu Viongozi wetu Alhaji Try Again Master Plan tuwape nguvu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na tutapata matokeo kwenye mashindano ya klabu bingwa na ndio mashindano yetu. Na isitoshe na mwenyewe unaelewa hapa Lupaso sisi huwa tunapatendea haki. Lupaso sisi huwa tunaga masela masela kwenye mashindano ya kimataifa. Wao wenyewe watu waamini hapa Lupaso sisi tutakavyopiga hilo pira letu kakangu.
Maraja.
Kama kawaida hapa Lupaso tutapiga pira letu lile lile pira sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itapendeza tu. Jiji la Amos Makalla, mimi sina wasiwasi na wote ndugu yako. Kwa hiyo mashindano ya klabu bingwa mbona mepesi, sio kama ya ligi ligi, mara umekuwa mguu wa shingo, mara huku, mara refa kanyosha kibendera, kapiga filimbi kule, kadi ya njano, mara umepewa, mara kibendera kimenyanyuka hivi. Hiyo klabu bingwa kuna marefa ambao wametulia, bongo zao zimetulia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nachowaambia wana Simba wajitayarishe tu, nafikiri wiki ijayo tutakuwa na mijezi jezi yetu mipya ile pale, unapiga jezi yako kwa ajili ya kuja kusupport timu yetu. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Slogan yetu kae pale pale kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Mzee wa pasi milioni naambia tu kakaangu.
Shukrani mama.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani nachowaambia.
Poa poa.
Pamoja.